Kwa hiyo jambo la msingi ambalo nataka kulizungumza ni kwamba tunazungumzia kuhusu kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, lakini kikubwa zaidi tunazungumzia kuhusu Hamas jana wametoa waraka. Cha kwanza walienda Urusi kumtembelea Vladimir Putin, kumsalimia Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB aka mfua vyuma kiboko ya matapeli ambaye wazungu wamepambana sana, wazungu wamehangaika sana na Vladimir Putin, wametumia nguvu kubwa sana mpaka uchumi wao ukayumba, mpaka wao wenyewe wakafarakana, mpaka wao wenyewe wakatofautiana, mpaka mambo yao yakagoma kwenda, lakini bado Vladimir Putin yupo. Wamemfungulia mpaka kesi katika mahakama ya ICC ama ICC International Court of Criminals, mahakama ya wahalifu wa kivita. Mahakama hiyo ambao walianzisha Wayahudi wenyewe mwaka 1948 49 mahususi kwa ajili ya kuwazuia wahalifu wa kivita, lakini leo hii wametumia mahakama hiyo kumshtaki Vladimir Putin ambaye ameenda kinyume na vile wao wanavyotaka. Utakumbuka mwaka 2014 kitu cha kwanza kabisa ambacho Vladimir Putin alikifanya ni kuchukua Crimea ya kimabavu kwa kutumia nguvu, kwa kuwatumia Wagner mwaka 2014. Jambo la pili ambalo wazungu walikuwa bado hawajitambui tambui vizuri, Vladimir Putin alikuwa na wasapoti waasi wa Donbass kwa ujumla. Yote hayo yamekuwa ni mambo tofauti kabisa na mambo yamekuwa ni magumu mpaka sasa. Sasa hivi nipige nikupige, shati pata kuchanika, kwa maana kwamba wameamua wao wenyewe kumalizana. Sasa ukienda mbali kidogo katika historia, nikirudi nikupeleka mbele kidogo sasa, Hamas ya wazee wa Gaza ambao juzi kati hapa walienda kumsalimia Vladimir Putin, na Vladimir Putin aliwashauri tu Hamas mambo kadha wa kadha ya kufanya. Yani kuna vitu unajua Vladimir Putin ndio mastermind, yani ndio engineer. Aliwashauri Hamas vitu vya kufanya kwa sababu hakuna ambaye anapenda kuona vita vinaendelea. Hakuna ambaye anapenda kuona watu wanakufa mpaka sasa hivi, wakina mama wanahangaika na watoto. Uchumi unayumba. Mashariki ya Kati hapo katika Bahari Nyekundu hakuna mafuta, hakuna chakula kinachopita, hamna meli yoyote inayopita Mashariki ya Kati kwa sababu mambo bado ni magumu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba aliwashauri Vladimir Putin cha kwanza, Hamas walishauriwa kuachia mateka, wawaachie mateka wa Kiyahudi ambao wamewakamata. Cha pili, Hamas walijieleza kwa Vladimir Putin, walijieleza mbele ya Vladimir Putin. Ilibidi wamuelezee, sababu ukitaka kusaidiwa lazima uelezee shida zako. Unapotaka kusaidiwa lazima uelezee shida zako, na lazima pia uwe mpole. Wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kwa hiyo walijieleza kwa Vladimir Putin kwamba wana shida gani na wanahitaji nini kwa wakati huo, na walisema kwamba wamechoka. Kifupi ni kwamba wao wenyewe Hamas hawataki vita, ila walisema kwamba walivamia Israeli huko Ashkeloni, kusini mwa Israeli walivamia na kusababisha vifo vya watu 1300, 1400 na wengine zaidi ya 800, 900 kubaki kama majeruhi na kuondoka na mateka karibia 240. Wasema walifanya hivyo sio kwa sababu walikuwa na mpango wa kuua raia, kwa sababu wanasema wazi kabisa kwamba kulingana na dini ya Kiislamu, kulingana na Qur'ani kwamba Waislamu hawaruhusiwi kuua wanawake, hawaruhusiwi kabisa kuua wanawake ama kuwachukua wanawake kama mateka, na Waislamu hawaruhusiwi kuua mtu ambaye hana hatia. Yani huwezi tu kuua mtu ovyo ovyo, mtu ambaye hana hatia huruhusiwi kumuua. Hiyo ni dini ya Kiislamu, maana kwamba hiyo ni Qur'ani, haiwaruhusu Waislamu kuua mtu ambaye hana hatia, kuua mtu ambaye hawana shida naye, na hawaruhusiwi pia kuua wanawake sana sana. Lakini pia vile vile hawafanyi jambo kwa kukurupuka, na hawafanyi jambo ili mradi wafanye ama kufurahisha nafsi zao. Kwa kitu ambacho walikifanya wa Hamas tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 ni kwa sababu ya mateso ya muda mrefu ambao wameyapitia raia wa Kipalestina kwa miaka 75, kwa sababu ya mateso ya muda mrefu ambayo Israeli amekuwa akiyatengeneza dhidi ya Wapalestina, kwa sababu ya ardhi yao ambayo imechukuliwa, kwa sababu wamechoka kunyanyaswa pia kwa kipindi kirefu na serikali ya Israeli. Hicho ndicho ambacho Hamas wamesema ndicho kilichowafanya wao wafanye tukio kubwa tarehe 7. Tukio kubwa tarehe 7 mwezi huo basi wa 10 mwaka 2023 la kuvamia Ashkeloni na kuteka watu na kuua watu. Lakini dini ya Kiislamu ama Qur'ani haiwaruhusu watu Waislamu kuua watu wasiokuwa na hatia. Kwa wamechoka na unyanyasaji, wamechoka na kuteswa, wamechoka na mahangaiko na ukandamizaji ambao unafanywa na Israeli, lakini pia ardhi yao ambayo imechukuliwa na Myahudi kwa kipindi kirefu, wanahitaji ile ardhi yao ambayo imechukuliwa. Ndio maana walilazimika kuingia mzigoni tarehe 7 na kufanya tukio kubwa ambao walilifanya, kuteka watu na kuua na kukamata.
Lakini sio kwa sababu walipenda kufanya hivyo, isipokuwa walilazimika ama kulazimishwa kufanya hivyo kwa sababu Myahudi amekuwa kwa miaka mingi akiwakandamiza basi wa Palestina. Hayo ni majibu ambayo walikuwa wameyatoa wazee wa Gaza, wazee wa kazi, nazungumzia Hamas, walivyopata nafasi ya kwenda kutembelea kwa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Urusi. Kwa walivyorudi sasa kutoka Urusi, Hamas walizungumza ya kuzungumza na walitoa waraka, nyaraka kama 5 hivi ambazo nadhani ndugu yangu Faadi kutoka Dubai alijaribu kuzielezea, kuzituma pia tutasoma baadaye. Nyaraka za wazee wa Gaza Hamas waliziachia jana, wakielezea kwa nini wamefanya vile walivyofanya tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wametoa mapendekezo yao kadha wa kadha. Vita vinaendelea bado, sisahau, lakini wamesema kwamba wanataka Israeli irudishe ardhi ambayo wameichukua, cha kwanza irudishe ardhi ambayo wameichukua kwa nguvu, kwa mabavu, kwa miaka 75, ardhi ya Palestina. Lakini pia wanataka liwepo taifa Palestina iwe taifa huru kabisa na mipaka yake kama ilivyokuwa zamani au kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia vile vile wamesema Israeli iachie mateka wote ambao wamepewa kesi mbalimbali za ubakaji, kesi mbalimbali za uhalifu wa kivita, kesi mbalimbali za uwizi, kesi za ujambazi, kesi za vurugu, wafungwa wote wa Kipalestina ambao wamekamatwa kwa kesi mbalimbali wako karibia 10,000. Basi serikali ya Palestina ama Hamas wameomba kabisa wafungwa hao ama raia hao waachiwe haraka iwezekanavyo, na pia vile wameomba pia kwa Vladimir Putin na kwa dunia kwa ujumla kwamba Israeli isitishe vita ili watu wa Gaza wapate misaada, kwa sababu mpaka sasa hivi Gaza hakuna chakula, pia kule Gaza hakuna maji, hakuna umeme. Yani manake ni kindumbwe ndumbwe chalia, hali ni ngumu sana ndani ya taifa, ndani ya Gaza. Kwa hivyo Hamas wameomba pia kwamba Israeli isimamishe vita, alafu pia vile vile ili watu wa Gaza wapate misaada kutoka Umoja wa Kimataifa, na kama hiyo haitoshi basi na mambo mengine yote ambayo wamezungumza yapate kutekelezwa. Basi baada hapo Hamas hawatakuwa na shida yoyote, hawatakuwa na vita na mtu yoyote baada ya masharti yao kutekelezwa. Sasa kifupi ni kwamba hayo ni mawazo ya Hamas wamezungumza, ila upande wa Israeli baada ya kupata nyaraka hizo, baada ya kupata taarifa hizo kutoka upande wa Hamas, Benjamin Netanyahu, bibi Benjamin Netanyahu huyu ambaye baadhi ulimwengu wa Kiislamu mnamtambua Benjamin Netanyahu kama ndo gaidi namba moja duniani. Lakini nikukumbushe tu kwamba neno gaidi hutegemea umesimama wapi. Yaani huwezi kumuita tu mtu gaidi. Neno gaidi hutegemea umesimama wapi. Neno gaidi ina maana kubwa, ina maana nyingi sana. Kwa inategemea kwa nini umemwita mwenzako gaidi. Neno gaidi hutegemea umesimama wapi. Hamas, Vladimir Putin hawaoni Hamas kama ni magaidi. Na mataifa mengine kama China, Korea Kaskazini na mataifa mengine wanawaona Hamas kama ni watu ambao wanapigania haki yao, wanapigania taifa lao, kama ni kikundi cha harakati tu. Hawaoni Hamas kama ni watu ambao ni magaidi. Lakini Umoja wa Ulaya na Marekani na mataifa mengine, Canada, Australia, ndio wanaichukulia Hamas kama ni kikundi cha magaidi. Kwa hiyo ukimwita mwenzako gaidi inategemea umesimama wapi na unamaanisha nini, yaani umesimamia katika mstari gani, umesimama wapi pa kumwita mwenzako gaidi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba masharti ambayo Hamas wameyatoa katika waraka wao ili vita visimame ni magumu sana kutekelezeka kwa upande wa Israeli. Kwa hiyo ndio maana kwamba Benjamin Netanyahu, bibi huyu, amesema wazi ya kwamba hawasimamishi vita na hawafungui mipaka yoyote ile na hawaachii mfungwa yoyote yule, na kipigo kinaendelea kwa sababu lengo kubwa la Israeli ni kuwafuta Hamas. Kwa Israeli kusimamisha vita, kwa Israeli kusikiliza matakwa ya Hamas ni aibu na ni fedhea na ni uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo hawatasimamisha vita, kipigo kitaendelea, vita vitaendelea mpaka pale malengo yatakapokuwa yamekamilika. Kwa wala hawajali na wala hawaogopi. Kwa mtu yoyote ambaye ameichokoza Israeli, mtu yoyote ambaye ameingiza maumivu kwa Wayahudi, mtu yoyote ambaye amesababisha ukosefu wa usalama na amani ndani ya Israeli, mtu huyo afahamu ya kwamba atapata majibu sawasawa na kile alichokipanda. Kauli ambayo amezungumza Bibi Benjamin Netanyahu akiwajibu Hamas kwamba Israeli haina mpango wa kusimamisha vita kwa sasa mpaka wafanikiwe kuwafuta Hamas. Inawezekana, hatuna uhakika. Wanaweza kweli wakawafuta Hamas, hatuna uhakika. Israeli inajiamini vipi? Hatuna uhakika. Jambo lingine la msingi sana ni kwamba taarifa kutoka Intelligence ya Marekani, mnaona kwamba Central Intelligence Agency, nazungumzia CIA wa Marekani, hawa wametoa taarifa kwamba mpaka sasa Israeli wamefanikiwa, Hamas wameangamizwa kwa 30%. Yani Hamas wameangamizwa kwa 30%, wameangamizwa kabisa kwa 30%. Kwa zimebaki asilimia karibia 70 ili uweze kuwafuta Hamas wote. Kwa maana hiyo tunahitaji miezi mingine 5 au 4 ya umwagaji damu mkubwa, 5 au 4 ya umwagaji damu mkubwa. So wameamua kumalizana mkubwa, ndipo Israeli aweze kuwamaliza hao Hamas wote, lakini ni ngumu kuwamaliza watu ambao wameamua kupigania ardhi yao. Fupi ni kwamba hawawezi kuisha kirahisi, ni ngumu sana, ni ngumu sana, isipokuwa watamalizana wao kwa wao.